Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Ulikuwa unapenda sana kwa wewe. Wewe mshenzi, ulikuwa muuaji, ulikuwa uogi, ujanja ujanja unavaa huko kumbe uogi. Sasa unapoenda huko juu, nenda kaoge baba. Nenda kaoge baba. Nenda kaoge vizuri. Utakuta sabuni za kila aina. Zangu ulizozifanya unaenda kuzikuta huko juu. Mimi nakuachia taulo nikusindikize. Nenda kaoge huko nako. Nenda kaoge, nimekupa taulo kaoge. Ulikuwa hata uoge mjini hapa. Mbavu.
Nakupokea.
Kuna mambo haya matatu. La kwanza, kama nikija kuingia ndani na maanisha jela, mimi moja kwa moja kifungo cha maisha. Umeelewa mama? La pili, nikihukumiwa sitocheleweshwa, ni kitanzi. Maana ukibeba naona ukibeba na wewe unajumuisha kwenye kuua, ina maana unaingia moja kwa moja mpaka kwenye kunyongwa. Mimi nakula kitanzi mama, mwanao. Sasa bwana ningejichonga tu, ningejitundika hata mimi mwenyewe mapema na kanga. La tatu, la mwisho. Ila kuanzia sasa, kuanzia muda huu, mwanao hautoniona kwenye macho yako baada ya kipindi fulani. Hautoniona. Na nimekwambia siri mama, wewe kwa sababu ni mwanao umenizaa. Laiti ungekuwa mama upo, mimi ningepitiza moja kwa moja nikaenda Kongo. Kule ningeenda kuwa mwalimu wa Kiswahili, ningekufundisha Kiswahili vizuri. Unajua Kiswahili kule. Mimi ningeenda kuwa mwalimu wa Kiswahili. Kongo ningeunganisha kaingia Kenya, wanahitaji kufundishwa. Mimi najua nimesoma Kiswahili. Nilifeli sabati tu. Ningeenda kufundisha Kiswahili Kongo. Ningepata ajira.
Kiukweli unajua kuna mdada ambaye aliniteka kwa madai ya kwamba kaka yangu amemchukua mtoto wake.
Hebu sikiliza hii hapa. Unaisikia sauti hiyo? Ni kweli kaka amemuiba mtoto? Umeshaisikia eh?
Sijui na wala sina uhakika na hilo.
Kazi mimi niliyoifanya ndio hiyo. Unajua kabisa mwanao alipo, si ndio? Wewe unajua kabisa mwanao alipo. Kwa nini ulimteka yule dada mdogo wake Jeba?
Lakini mimi sijamchukua mdogo wa Kijeba kwa ubaya, hapana. Nimemchukua ili niweze kumuuliza maswali tu, kwa sababu huyo ni mdogo wa Kijeba na wanaishi nyumba moja.
Kadodo. Kadodo. Kadodo.
Oe kola. Dogoli umeweka wapi?
Dogoli nimempa Neli huyu.
Oh, mimi ongea dogoli umeweka wapi? Oh, mimi ongea haya. Oh, sasa wangu. Sogea hapa.
Oa Konde.
Dogoli umeweka wapi?
Dogoli nimempa Neli huyu.
Sasa wangu utashona nyuzi za kila aina kwenye mwili wako. Dogoli umeweka wapi?
Nimempa huyu.
Oh, dogoli umeweka wapi? Wewe sasa wangu juu utanitafutia matatizo sasa wangu nitakuua sasa wangu. Oa, mge dogoli, kamatisha dogoli. Mpe dogoli hilo. Oa wewe.
Sikiza basi Konde, sikiza basi Konde.
Mpe dogoli, mpe dogoli. Mpe dogoli.
Oa, Konde unanichafua mwanangu.
Unajua mimi napiganiaga mademu, sipiganii vitu vya kijinga kama hivi. Simu ambayo ninao mimi ni hii hapa.
Leta hiyo simu. Oya, leta hiyo simu. Leta wewe mwanangu, jua nitakuchafua.
Oya Konde, unanichafua mtaa.
Oya, Unajua wewe nzuri tu.
Oya mwanangu, unanichafua unajua.
Wewe nitakuweka.
Yote.